Tomorrow, we go back to Nairobi,
Kesho tutakaporudi Nairobi,
and then I will go on a plane to Lilongwe
na nitakuwa na ndege kwa muda mrefu. Nitakwenda Lilongwe, Malawi,
in Malawi, and I will be meeting with some other ministers,
na nitakutana na watumishi wengine,
and we will be entering prisons in Malawi.
na tutaenda kule katika sehemu ya wafungwa kuwahudumia kule Malawi.
We'll be bringing food and supplies.
Tutawahudumia kwa chakula na vitu vingine.
We will be teaching about Jesus Christ.
Tutawafundisha juu ya Yesu Kristo,
So we will feed the spirit and the body
kwa sababu kwa hiyo tutarisha mwili pamoja na roho
and doing the work of the Lord.
na kufanya kazi ya Mungu.
Keep us in your prayers.
Endeleeni kutuombea.
And then we will be traveling to Tete, Mozambique.
Na pia tutaenda kule Tete, Mozambiki,
We will have a prisoners conference.
na kule tutakuwa tuna mkutano wa wafungwa.
We will be inviting people who go into prisons.
Tutawaalika watu ambao walishawahi kufungwa,
We will be inviting ministers.
na tutawaalika wahudumu mbalimbali, watumishi mbalimbali,
We will be inviting former inmates.
na tutawaalika watu mbalimbali ambao waliwahi kupitia maisha hayo ya ufungwa,
And we will all sit and talk about how we can do more prison ministry.
na tutazungumza kwa pamoja jinsi gani tunaweza kufanya hii huduma ya kuwahudumia wafungwa magerezani.
And we will also be visiting prisons and juvenile institutions in Mozambique.
Na pia tutatembelea gereza la juvenile ambalo gereza la watoto ambalo liko kule Mozambiki.
Keep us in your prayers.
Endeleeni kutuombea.
We serve a mighty God,
Tunamtumikia Mungu aliye hai,
and he has given each of us something to do.
na ametoa kwa kila mmoja kitu fulani cha kufanya.
Figure out what God is telling you to do,
Hebu tafakari ni nini ambacho Mungu anakuambia ufanye,
and then be obedient to it.
na uheshimu na utii kile ambacho Mungu anakuambia ufanye.
And every time I go to a prison,
Na kila wakati ninapokwenda gerezani
I preach to the prison,
ninahubiri kwa wafungwa,
but I try to connect with at least one person
lakini najitahidi angalau kujiunganisha na mtu angalau mmoja
so that I can communicate with that person after the prison
ili niweze kuwasiliana na mtu huyo baada ya kutoka kwenye huduma ya wafungwa
and disciple them.
na kuweza kuwafanya kuwa mwanafunzi.
And so now I've discipled men all over the world.
Kwa hiyo sasa nimefanya kuwa wanafunzi watu katika ulimwengu mzima,
But it's not about me.
lakini si mimi tu,
It is the Holy Spirit that's working through me.
lakini ni yule Roho Mtakatifu ambaye anafanya kazi kupitia mimi.
And that same Holy Spirit
Na huyo huyo Roho Mtakatifu
works through each one of you.
anayefanya kazi kwa kila mmoja wenu hapa,
The Lord has something amazing that he wants you to do.
kwa sababu Bwana anacho kitu cha ajabu ambacho anataka kufanya kwako,
And you don't have to go far.
na uhitaji hata wakati mwingine kuwaza au kwenda mbali.
It could be right across the street,
Inaweza ikawa tu ni katika mtaa wako pale ulipo,
or it could be across the world.
au inaweza ikawa ni katika ulimwengu mzima.
But as long as you're doing God's work,
Lakini kadiri unavyofanya mapenzi ya Mungu, uko katika sehemu sahihi.
you are on the right path. God bless you.
Mungu awabariki.
I say, Fuiwe.
Amen.
Amen. You know, I didn't even know that he's, I didn't know he's going to Malawi and Mozambique.
Sikujua kama anakwenda kule Malawi na Mozambiki.
So I hope God raises more that want to go to those places.
Kwa hiyo ninaamini Mungu atainua watu zaidi ambao watahitaji kwenda maeneo hayo.
And the Kenyans have already welcomed you to Kenya.
Na Wakenya wameshawakaribisha kule Kenya.
So I was talking about investing in things that are important for you.
Nilikuwa nazungumza kuwekeza kwa mambo ambayo ni muhimu katika maisha yako.
So if you need to make connections,
Kama unahitaji kufanya mahusiano au kuunganishwa,
if you need to find the reason to go to Kenya,
kama unahitaji kupata sababu labda ya kwenda Kenya, iko mahali hapa.
it is right here. Don't miss those opportunities.
Usipoteze nafasi hiyo.
If you need to go to Texas,
Kama unahitaji kwenda Texas,
the opportunities are here.
hiyo nafasi iko mahali hapa.
So watch out And see what God is doing in our midst.
Kwa hiyo endelea kutazama na uone yale ambayo Mungu anafanya na anafanya katika huduma yako.
Because sometimes people are blind, they don't see what God is doing.
Kwa sababu wakati mwingine watu ni kama wamefungwa macho, hawaoni kile ambacho Mungu anafanya.
I don't know if you know what God is doing in the Church of Free Pentecost in Tanzania.
Sijui kama unafahamu kile ambacho Mungu anafanya katika kanisa la FPCT Tanzania.
Everybody I've heard is telling me something is changing.
Kuna mtu nimekuwa nikisikia kila mtu ananiambia kwamba kuna kitu kinatokea kwenye kanisa la FPCT Tanzania.
You know, the way men are beginning to embrace the gospel
Jinsi ambavyo watu wanaanza kulichukua na kukumbatia hii injili ya Kristo ni tofauti kabisa.
is very different. And that takes a spiritual eye to see that difference.
Na hiyo inachukua macho ya kiroho kuona utofauti huo wa injili.
Don't miss it.
Usipoteze nafasi hii.